Shehe wa mkoa, ndugu Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wetu wa Mbeya mjini, habari za jioni. Ndugu ambao tumekutana hapa, mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ni mbunge wetu kwa kuweza kuandaa tukio kubwa la namna hii na hatimaye kutukutanisha hapa. Ndugu zangu wana Mbeya, watu wengi walikuwa wanajua kwamba mbunge wetu Naibu Spika ambaye aliaminiwa na Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kumteua kama mbunge, alipokuwa yupo kwenye mchakato wa kuja kuwania ubunge katika jiji la Mbeya, pengine wengi walijua yale aliyokuwa anayafanya ni kwa sababu tu anataka ubunge, lakini leo mnashuhudia unyenyekevu wake mkubwa ambao ameupata ubunge ndani ya jiji la Mbeya na pia unaibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado leo hii anaendelea kuwa na sisi. Wabunge wa namna hii ndio ambao tulikuwa tumewakosa kwa muda mrefu ndani ya jiji la Mbeya, na imekuwa ni kawaida yake, na sio tu kwa Waislamu peke yake, lakini bado anafanya matukio mengi kwenye jamii ya kuweza kushirikisha watu, kuwashirikisha watu katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunamshukuru sana Naibu Spika, lakini tunawashukuru pia ndugu zetu Waislamu kwa namna ambavyo mmekuwa tukishirikiana kwa pamoja katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Na Naibu Spika ambaye ni mtoto wenu, tuendelee kumpa ushirikiano, tuendelee kubwa kabisa, tuendelee kumwombea. Hatuna kubwa la kumpa zaidi ya sisi kwa kujumuika na maombi, kuendelea kumwombea aendelee kudumu katika majukumu yake, lakini aendelee kudumu kwa mbunge wetu katika jiji la Mbeya. Asante sana.